Umekuwaje dada, mbona ulikuwa umeokoka vizuri? Lakini ndugu zangu, sikilizeni Arusha, sikilizeni Arusha, tuna uchungu sana kama taifa, na uchungu umeongezwa juzi baada ya ripoti ya Jaji Chande.
Ni cuts ndio inapanda.
Mimi nilikuwa Arusha
Ah, sawa.
wakati maandamano yanatokea, nilikuwa Arusha na niliposikia tu watu wameanza kuandamana, nilimpigia mkuu wa mkoa simu Makalla, nikamwambia nasikia watu wanapigwa risasi.
Sawa.
Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 hapa, wananchi wananiheshimu kwa sababu mimi ni mwana. Hakuna sababu ya kutumia risasi. Niambie uko wapi, mimi na wewe twende barabarani tukatulize ghasia na hayo maandamano. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nilipiga piga piga piga, nikaona haitoshi, napata taarifa watu wanaumia. Huwezi kuwa kiongozi unasikia watu wanakufa ukafurahi, hata kama wanadai haki utaumia, sio? Ndugu zangu, nikachukua jukumu la kumtafuta mkuu wa majeshi mstaafu Mwamunyange, nikampigia nikamwambia, sina namba ya viongozi wenzako huko juu, lakini angalau nakujua kwa mbunge, saidia, watu wanaumia, wanapigwa risasi. Nikatafuta na maaskofu wengi. Baadaye Bongai ananipigia simu na naibu katibu mkuu siku ya pili, niambia uko wapi? Niko Arusha. Arusha hali ikoje? Nikamwambia naogopa hata kutoka. Akasema watu wa Ikulu wamepiga simu, wanaomba Chadema isaidie kutuliza maandamano, wanataka tukutane. Nikasema sina shida ya kukutana na hawa watu ama chama chetu. Mimi mkiniuliza nitasema kutaneni nao. Wakati huo makamu wetu alikuwa yuko jela na mwenyekiti yuko jela. Ila nikatoa masharti, sitoki nyumbani kama sifuatwi na gari la jeshi, wanipeleke airport wanajeshi, wanipokee dawa wanajeshi, wanipeleke kwenye kikao wanajeshi, walinde kikao wanajeshi, tutazungumza taifa kuwa na amani. Kwa kama kuna watu wametafuta amani ya nchi hii, siku zote ni watu wa Chadema, ila siku zote wamekuwa wapumbavu. Leo fikiria wewe, watu maelfu wamekufa, sio mamia, na watajibu hao watu. Wana mpango wa kuumiza watu. Ndio sababu tume ya kina Jaji Chande ilipomaliza kuongea ikasema tunapendekeza kwa rais aunde tume ya uchunguzi. Nyie mlipewa kazi ya kuchunguza, mnapendekeza tume gani tena? Hiyo tume sasa, Jaji Chande anasema kuna kauli zilichochea nini maandamano kama no reforms no election na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki inachocheaje maandamano? No reforms no election inachocheaje maandamano? Maandamano yamechochewa na uhuni na ukandamizaji wa haki na demokrasia katika taifa hili. Uhuni. Alafu baada, sikiliza wewe, uhuni huo hata baada ya uchaguzi feki, uhuni huo ukaendelea ndani ya bunge ili upate wabunge viti maalum. Chama cha siasa cha upinzani kinapaswa kupata zaidi ya asilimia kura ya 5 ya ubunge na urais. Samia akapata asilimia 98, vyama vyote vimepata asilimia 2. Hawa wabunge wa upinzani ulionao bungeni wametoka wapi? Impunity. Kelele zikapigwa dunia nzima, wakasema tunatokea wapi? Wakaunda kitu kinaitwa tume.
Njoo, njoo mama, njoo, njoo. Nani? Ngoja hapa. Njoo, njoo mama, ngoja. Naomba watu watano hapa. Naomba watu watano hapa. Njooni hapo watu watano. Ndugu zangu, natolea mfano. Hawa wanatosha. Sogea huko. Sogea. Ndugu zangu, huyu ni rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mtuhumiwa namba 1 katika uchaguzi uliofanyika. Na uchaguzi ule umesababisha maafa na watu kuumia, si ndio? Ndio. Kelele zinakuwa nyingi. Huyu anaunda tume, mtuhumiwa anaunda tume, mshtakiwa wa kelele zote duniani anaunda tume. Serikali ya Tanzania sasa hivi kule Marekani na Ulaya hawaiti government, wanaita regime. Huyu anaunda tume, alafu huyu ambaye ni mshtakiwa, ambaye ni sababu na chanzo uchaguzi, yeye ni chanzo namba 1, tume anateua mwenyekiti wa tume, kateuliwa na huyu, analipwa na huyu, alafu huyu anampa huyu adili za rejea, vitu vya kwenda kuchunguza na mambo ya kuleta. Huyu mtuhumiwa kamtengenezee mambo ya kuleta. Subiri, anatengeneza hawa tume, alafu hawa wanapita mikoani kote kutafuta maoni. Wakitafuta maoni wanampelekea. Na ukitaka kujua walimpelekea kabla, kama ingekuwa sio kabla, aliwezaje kuwa ameandika na anayasoma majibu? Anapelekewa majibu. Huyu ambaye sasa anashtakiwa na kutuhumiwa katika uchaguzi huo, hii tume ni ya kwake, inaripoti kwake, na anaiambia nendeni mkatafiti vitu 1, 2, 3 na mlete majibu hapa. Alafu hao wanaenda, wakishaenda wanarudi. Kabla hawajarudi wanapangwa maaskofu na mashehe.
Tuna imani na tume italeta mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Rika shinda rapa. Bwana asifiwe. Mimi ni askofu wa makanisa yote ya Kikristo Tanzania. Amen. Mimi na imani na tume hii. Tume italeta mustakabali wa nchi yetu.
Baba askofu, nani amekwambia? Umeona? Anatokea na shehe.
Asalamu alaykum. Jamani, tume hii tuna imani ina watu weledi.
Weledi wa mtu haupimwi kwa cheo chake na elimu yake. Weledi wa mtu unapimwa kwa upendo, huruma na hekima, sio cheo wala shule. Teremkeni. Sasa hawa wanaenda, tunasomewa. Sasa CCM mimi siwapendi sana, lakini bahati mbaya nikiona pia mnataka kuingizwa kwenye mtego na lazimika kuwasaidia. Mimi nikamatwa hapa Arusha. Hapa Arusha ndugu zangu. Kamatwa hapa. Nikaondolewa hapa mpaka Dar es Salaam. Kamatwa kiuni kabisa. Kafika pale polisi, nasubiri kupelekwa Dar es Salaam, OCD huyu akaja akanikuta kwenye cruise wakati nasubiri kusafirishwa. Akawaambia vijana wanishushe, nimefungwa pingu. Wakanishusha, yuko na spray. Anataka kunipulizia usoni, akaniingiza chumba pale, kuna chumba kimoja pale tourism police. Anasema wanivue nguo, nipulizie neno kwa lugha yake kwenye mapumbu. Ukisema tafsiri hii hamtaelewa uchungu wake nyie. Mkanda, nang'ang'ania mkanda, pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fezea ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa mkoani, akasema Lema arudi kwenye gari, anaenda Dar es Salaam. Ziaka mbaya. Unataka nivuliwe unipulizie spray? Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke, naye ana mume. Fezea.
Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na thawabu kwa sababu tunawatia moyo kwamba tunapowaambia tunawapigania, hatuwaambii kwa sababu tunataka kura. Mimi ni mwaka ngapi siko bungeni, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya. Sasa CCM mimi nataka kuwasaidia, siwapendi, lakini nikiona mnaonewa najikuta siwachukii. Nikiwa pale polisi Oyster Bay, Oyster Bay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa George. George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, deputy DCO akawa anaongea na simu, anasema hivi, mheshimiwa, anaongea na Kingai DCI, akasema mheshimiwa Kinga, mheshimiwa, niko hapa na Lema ndo tunamhoji, amesema waliochochea maandamano ni CCM waliokatwa majina, mbona hamwakamati hao? Nikasema George, unani, ya, ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema anasema, namuona hivi. Nikamwambia George, George, akanifanyia, akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano ni wale waliokatwa majina. Maana yake kuna watu wanatafutwa, waunganishwe na wapinzani, wapigwe kitanzi. Akanikonyeza, nikasema hapana. Wakili akasema subiri. Akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema mbona mwakamati CCM, na wakati CCM na wenyewe waliokatwa majina ndio wamechochea maandamano. Mimi nasikia namuona anaongea Lema sijahojiwa, ndio nasubiri watu wanioji. Anasema kama ameshamaliza kunioji na nimeshasaini karatasi. Nikamwambia George hapana, akanifanyia yaani maana yake subiri tuingize kingi na hawa kijana. Hatari yake nini? Ukikuta hata CCM anapangiwa uovu, hata kama chama chao kimekutesa miaka yote, usikubali kufumba macho, sema, utapata baraka za Mungu. Sema, sema. Sasa leo hii mikutano imefunguliwa, hawataki tuongee ya mambo. Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka, na niliwaambia na nawaambia tena, Lissu, Lissu, mnafikiri sisi tu hatujamshauri Lissu? Sio mnavyofikiria, yuko tayari kufia jela. Alipokamatwa tu mimi nilikwenda magereza, nikamwambia unafikiri kuna haja ya kuongea? Akaniambia ndio, wacha tuongee mahakamani. Tukiruhusu mtu yoyote anayewapinga hao watu, yoyote yule akishawapinga, huyo mtu anachukuliwa, anapewa kesi ya uongo. Kuna siku atachukuliwa mtu ambaye hana jina, atapotea. Wacheni nikae jela, sijavunja hata rekodi ya Mandela. Hata nikifia jela, nyie msiache kupigania hiki tunachokiamini. Lissu ni mgonjwa, mgonjwa anatumia dawa nyingi. Ukimwona Lissu anameza dawa utaogopa, kopo zima, kwa sababu mwili wake umejaa chuma. Yuko magereza, vyoo vya magereza mnavijua, mguu wa Lissu mmoja hujikunji. Yuko magereza. Amesema hapa Boni si kwa sababu yake mwenyewe, watoto wake wako Marekani. Lissu ni mwanasheria nguli. Leo akiamua kuacha siasa akasema nafanya kazi ya sheria, Lissu atakwenda mbali sana, lakini amepigwa risasi za kutosha nyingi nyingi, ameumwa miaka 4.
Amekaa ICU zaidi ya miezi 6. Ametoka, anakuja, ametembea akiwa kilema, anaendelea kusema kwa ajili yenu. Nyie mama tusikiliza leo, msivunjike moyo. Na hii kazi mkiifanya kwa ajili yenu mtavunjika moyo. Hii kazi mnaifanya kwa ajili ya watoto na watoto na watoto ambao wengine watazaliwa hata sisi bila kuwaona. Hii sio kazi yenu. Hii kazi ya mashaka. Msivunjike moyo. Tianeni moyo. Na uzuri wa msingi ni kwamba hakuna atakayeishi milele. Ni bora kila mtu akachukua hatua za makusudi. Mashehe nawaona hapa sababu nawajua. Acheni kufanya mnavyofanya. Acheni. Hatumkatai Samia kwa sababu ya dini yake. Tulimkataa Magufuli, alikuwa ni Mkristo. Mkapa alipingwa, alikuwa ni Mkristo. Nyerere anakosolewa, alikuwa ni Mkristo. Huyu Samia hatumkatai kwa sababu ya dini yake. Msikutane kila siku mnatoa matamko ya kumtetea. Mnasema hawa Wakristo, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge ametetea mashehe bungeni nchi hii kama mimi. Hayupo. Hayupo. Na ndio maana ni kiongozi pekee wa upinzani ambaye nikiwa jela, kiongozi wa kwanza wa dini kuja kunisalimia jela, hata Mkristo mmoja hakuja, alikuwa ni Sheikh Ponda. Kwa sababu alijua kazi yangu bungeni. Tunaposimama hapa hatuwatetee Waislamu, hatuwatetee Wakristo, tunawatetea Watanzania. Hichi mnachokifanya sasa mashehe, rais hatakuwa Muislamu siku zote. Mnawafundisha Wakristo kuona vibaya, mtaligawa hili taifa. Dhambi itakemewa, huwe ni Muislamu, huwe ni Mkristo, huwe ni jaa. Na haya maneno wengine wanaogopa kuongea, mimi nitaongea. Na nikija hapo kachukia, usinipe kura. Sijazaliwa kuomba kura, nimezaliwa kusema ukweli. Mnarudisha nchi nyuma. Nchi hii imeisha, inapigwa usiku na mchana. Mmesikia ripoti ya CAG, matrilioni ya fedha yameibiwa. Nani ameondolewa kazini? Utekaji kila siku mnasikia. Juzi ni jana, kuna mama amezika mtoto wake bila kichwa. Tumenormalize. Kunormalize maana yake nini? Tumekubali kutekwa, kuuawa yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani unapokea taarifa mtoto wa fulani ametekwa, unasikia chini walokole mnaandika, lakini Mungu anatuona sisi mafara. Mtoto fulani kapotea. Kila siku ni taarifa za watu kupotea, za watu kupotea. Dar es Salaam juzi, Dar es Salaam juzi, sawa kabisa. Juzi Dar es Salaam, wakati taarifa ya mtu mmoja kupotea imeonekana kukatwa shingo, kesho yake ikatoka taarifa nyingine, mtu ameokotwa mto Msimbazi. Alafu vyombo vya habari vinaandika kama vile Ashura na Rema walicheza kidalipo. Watu wanatekwa, ripoti ya Chande inasema watu zaidi ya 400, 500 au wanatekwa 700 katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka 3. Imagine. Unajua, ukitaka kujua ni jambo baya, ukisikia mtu ametekwa, mweke mke wako ndio awe ametekwa, mweke mtoto wako awe ametekwa, mweke babako ndio ametekwa. Ukiona hujiweki wewe katika hiyo nafsi, wewe ni binadamu ambaye umepoteza thamani na huna utu wa kuishi. Watu wanapotea. Hebu fikiria, mimi naondoka hapa jioni na Boni, alafu mnaambiwa Boni na Lema, Boni ametekwa, alafu asubuhi mnamwona mwili wa Boni, kichwa cha Boni ukioni. Bado mambo yanakuwa ni magumu. Nyie wote nyie hapa hali yenu ni mbaya. Na kwa sababu ya wasiwasi huo, Sasa hivi kitu kimoja kimeibuka nchi, kwa sababu CCM wameanza kampeni ya urais sasa hivi. Kwa sababu gani? Kusudi lao la msingi, urais ni biashara, sio tena utumishi wa umma. Hawana maono tena kuwatumikia. Na hatari zaidi, CCM haipo. Haipo. Unajua kwa nini haipo? Mnafikiri kazi tunaipigania ni ndogo. Kwa mara ya kwanza nchi Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie, kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu. Yaani Mungu, unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi, kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka. Kabisa nakuhakikishia. Mimi sio mkamilifu sana. Mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mimi namjua Mungu kwamba ni baba yangu. Ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana. Hata jana nimemzingua, nikamwomba msamaha, asubuhi nimemzingua nikamwomba msamaha. Tunaenda naye hivyo pole pole, tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama jana nitaka kumzingua nikamwambia Mungu ni boni kanisababishia. Mungu
Unaanza mambo kama Adamu na Eva hapa.
Mungu mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla ya Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. I'm telling you. Yaani ukiona Chande anasema hivi, yani serikali imekubali, vyombo vimekubali, sema 518. Kaka, maana yake ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518, sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mzee? Tume ya uchunguzi. Kaburi akatoka anapigia upatu.
Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu.
Alafu inasema ripoti mahali fulani kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwenye nyumba fulani mita 10 kutoka kituo cha polisi kwa miezi karibu 6, eti polisi hawakujua. Chande alikuwa anasema hivi, alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyo IGP uliye naye, huyu DCI uliye naye, na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakiwi kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanapangwa na hawakujua. Sisi tume tumejua. Unajua maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani.
Eh?
Asema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna watu walilipwa, kuna watu walifanywaje, sentensi ambazo zilimeongewa na UVCCM. Tatizo la nchi sio watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo, tena yenu, kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira. Alafu watu walio na hasira, ndugu zao wameuawa, wameuawa ndugu zao, wamepotea, watu wao hawawezi kuwa na hasira ya kuandamana kudai uchaguzi huru. Ndugu zangu, walioiba uchaguzi na walioumiza watu wanatafuta justification ya kuonekana wema. Nawahakikishia hawataenda mahali popote, mtamuona Mungu. Nawahakikishia. Wanapanga mambo mengi maovu. Lissu yuko mahakamani, hawamleti. Wanatafuta namna mpaka hata kufuta chama hiki.
Hatari kubwa mtakaofanya ni kufikiri mkifuta upinzani mtakuwa salama. Tena shukuruni Mungu uwepo wetu sisi, kwa sababu tukiwaona hamueleweki kwenye sera zenu na mambo yenu ya utawala, tunawaita watu hadharani na mnarekodi mikutano yetu, tunaongea na kuwakumbusha. Siku mkiua upinzani, watakuja watu ambao hamwajui, watatokea vikundi ambavyo hamvijui, vitaharibu taifa hili. Bob Marley alisema mtu mwenye hasira ni mtu mwenye njaa. Upinzani huu sio sababu kazi, yani sisi ni peace alternative. Unapoona vyama vya siasa vinakuja majukwani, nawahakikishia mimi kwa jina la Mungu, kama wangekuwa hawajafunga shughuli za siasa za Chadema na Chadema ikawa inaendelea na mikutano yake, pengine watu wangepumua kwenye kusikiliza wananchi wanaisema CCM, pengine siku ya uchaguzi wananchi wasingeandamana. Lakini walipotuondoa sisi, wananchi wanaona hakuna alternative. Na ukiondoa alternative ya wananchi katika vyama vya siasa, unawaambia watafute njia mbadala. Ni jambo dogo la kufikiri, alihitaji PhD, linahitaji uelevu. Zamani sisi kule bungeni, mimi nilimwita waziri mkuu yani Pinda ule mwongo. Nikasema hakuna mtu muongo kama wewe duniani. Si mnakumbuka? Pinda kunitumia watu waje wanikamate. Kutoka ndani ya bunge, niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu, spika akaniandikia kimemo, msaidizi wa waziri mkuu atakutafuta. Niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu akaja. Kaambia mheshimiwa waziri mkuu anakuita. Nikaenda ofisini kwake. Nikaambia nimekuja mzee. Akaniambia Lema, umesema mimi ni muongo kwa ujasiri sana mwanangu. Hebu niambie uongo wangu nini kuhusu maandamano yaliyotokea Arusha yale ya 2011. Nikamweleza, akaniambia hivi, mwanangu, nimekuelewa. Tuna tatizo moja baya sasa hivi nchi. Tuna watu idara ya usalama wa taifa huko chini, badala ya kuleta ripoti za uhakika na za uadilifu, wanaleta ripoti ambazo wanafikiri zitatufurahisha na zitatukosesha kuongoza vyema. Akaniambia sitakudai ushahidi bungeni, na wewe ipotezee hiyo hoja, na spika anaipotezea. Nikamwambia mzee, tumeelewana kikubwa, tukapeana tano.